Asifiwe watu wa Mungu. Kwa majina yangu naitwa Mwonaji Elijah Tarimo, mwanzilishi wa huduma ya Kisima cha Uzima. Kuna mambo nayaona katika ulimwengu wa roho katika nchi ya Kenya ambayo yatakwenda kutokea, ila ni maombi yangu kwa Mungu aepushie mbali yasiweze kutokea ndani ya nchi ya Kenya. Nimeona kiongozi mkubwa wa kisiasa akifa ghafla, yaani akifariki ghafla ndani ya nchi ya Kenya. Nimeona kiongozi mkubwa wa kisiasa akifariki ghafla ndani ya nchi ya Kenya wiki ijayo. Kwa hiyo nimekuwa katika maombi na nimeona ni vizuri pia niwashirikishe wachungaji wengine wa Tanzania, wa Kenya, popote duniani kuiombea nchi ya Kenya amani na afya kwa viongozi. Najua si hekima kutaja moja kwa moja kwenye mtandao kwamba ni kiongozi fulani. Kwa hiyo haya nimeyaona mimi mwonaji, na Mungu aiepushie mbali mabaya yasipate nchi ya Kenya, lakini Mungu amlinde huyo kiongozi ambaye anawindwa kwa mauti. Mungu aihifadhi nchi ya Kenya. Mungu aweke amani ndani ya taifa la Kenya. In the name of Jesus Christ. Amen. Na naibariki nchi ya Kenya na wabariki watu wa Kenya, natamka mema juu ya watu wa Kenya kwa jina la Yesu. Ujumbe huu nimeutoa leo. Leo ni tarehe 27 mwezi wa 8 mwaka wa 2022 saa 8 na dakika 12 mchana. Ujumbe huu nimeutoa leo tarehe 27 mwezi wa 8 mwaka 2022 saa 8 na dakika 12 mchana nikiwa hapa Kimara, Dar es Salaam. Mungu abariki. Amen.